Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Cesar, hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya maono aliyoonyeshwa. Na katika maono haya, katika sehemu hii ya tatu, ataelezea kuhusu nge wa kipepo wa kutisha walio tayari kuwatesa watu wa dunia wakati wa dhiki kuu. Karibuni ndugu na marafiki, saa hii utukufu na heshima ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaogopa sana katika mwili wangu, nafsi na roho yangu. Ninajisikia hofu kwa sababu ya yale ambayo Bwana amenionyesha mapema asubuhi ya tarehe 30 ya mwaka huu 2018 Januari. Bwana alinipa ufunuo wa kile kinachokuja kwenye dunia hii. Niko hapa kutoa ufunuo ambao Bwana amenipa ili kwamba msikilize maonyo ya Bwana. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa pamoja nami aliniambia, utawaambia kanisa kile nitakachokuonesha, kwa maana wakati wa neema umekwisha. Bwana alinipeleka kuzimu na tukazunguka hadi mahali hapa palipokuwa na lango kubwa sana. Bwana alifanya ishara moja tu kwa mkono wake na lango likafunguliwa. Kisha tukaingia katika sehemu ya giza tupu iliyojaa mapepo ya giza. Bwana Yesu akaniambia, sehemu hii ya makao ya wafu inaitwa bonde la mapepo. Ibilisi mara nyingi hutembelea mahali hapa. Nilimuuliza, Bwana, kwa nini shetani anatembelea mahali hapa mara kwa mara? Bwana akasema, je, umeona kwamba hakuna roho zilizopotea katika sehemu hii ya kuzimu na hakuna mtu anayeteswa hapa? Mashetani wanaoishi katika bonde hili hawana shughuli nyingi na hawatesi roho zilizopotea kama katika sehemu nyingine za kuzimu. Hata hivyo, wanajitayarisha kwa ajili ya dhiki kuu. Watainuka juu ya uso wa ardhi ili kuwatesa walio hai na wakaaji wa dunia. Ndiyo maana shetani huja mahali hapa kutazama na kujitayarisha kwa dhiki kuu, kwa sababu wakati ni mfupi. Bwana akasema, pepo hawa bado hawajajua wala kuiona nuru ya mchana. Wamefungiwa mahali hapa kwa maelfu na elfu ya miaka. Wanatayarishwa na Ibilisi kwenda kwenye ile dhiki kuu. Bwana alilia kwa ajili ya utisho unaokuja kwa watu wa ulimwengu ambao wataachwa nyuma. Mathayo 24:20 hadi 22. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingaliokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Niliona machozi yakidondoka kwenye vazi lake na nikashtuka nilivyoona jinsi alivyokuwa akilia. Kisha Mungu akaniambia, ole wao wakaaji wa dunia siku zile, kwa sababu roho yangu mtakatifu itaondolewa kutoka kwao. Sitaweza kuwafanyia chochote. Shetani Ibilisi atakuwa baba wa wanadamu. Bwana aliomboleza kwa ajili ya wakazi wa dunia katika siku hizo, katika dhiki kuu ambayo ulimwengu haujawahi kuona. Bwana akasema, pepo hao unawaona ni wabaya zaidi, katili zaidi, waovu kuliko pepo wengine wowote wa kuzimu. Ndugu mpendwa, sikiliza sauti ya Bwana ikituambia kuwa wakati umekwisha, wakati wa neema umekwisha. Bwana alionyesha maono ambayo nilikuwa nikitazama, na lilikuwa kanisa dogo, walikuwa wakimwabudu Bwana. Kanisa lilikusanyika pamoja na mchungaji, walikuwa wazuri sana katika kuimba na kumwabudu Bwana. Kulikuwa na ndugu wa kiume na wa kike na watoto. Nilimwona mchungaji, mke wake na familia zenye watoto wadogo. Pia niliona wanawake ambao walikuwa wajawazito. Niliona akina mama. Ibada ya kanisa ilikuwa ikiendelea, watu walikuwa wakiimba na kusifu. Kutoka wakati mmoja hadi mwingine, niliona kwamba ndugu na wadada walikuwa wakitoweka. Nilimwona mchungaji akitoweka katikati ya watu. Kiongozi alikuwa akiongoza sifa hizo pia alitoweka. Vijana, watoto wachanga waliokuwa tumboni katika matumbo ya mama zao walitoweka. Mara tu watu walipotoweka, niliona nguo zao zimebaki. Hivyo tukio hili Liliyofanya wale wanaoimba waache kuimba mara moja, na walishangaa na kuchanganyikiwa huku macho yakiwa yamewatoka. Walianza kuangalia wapendwa wao ambao walikuwa wametoweka. Watu walikuwa katika kutokuamini, waliona kuwa kiongozi wa sifa ametoweka. Walipotazama upande, waliona mchungaji naye ametoweka. Ilishangaza sana. Walipogundua kwamba washiriki wengi wa kanisa walinyakuliwa, kulikuwa na hofu na kuchanganyikiwa. Watu walikuwa wakishangaa nini kimetokea. Nilisikia baadhi ya washiriki wakisema kwa sauti, huku ndiko kurudi kwa Bwana. Unyakuo umetukia, Bwana amewatwaa watu wake. Bwana amekuja kwa ajili ya kanisa lake, tumeachwa nyuma. Tumekuwa tukisema hili likatokea. Watu walivunjika moyo na kuchanganyikiwa sana. Walitubu kwa ajili ya dhambi zao, na nilimwona mwanamke kijana aliyeachwa nyuma kanisani, alikuwa akilia na kuwatafuta na mama na baba yake. Aliachwa, lakini wazazi wake walinyakuliwa na walikuwa wamekwenda kumlaki Bwana mawinguni. Baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, niliona jinsi waumini na watu walivyokuwa wakikimbia kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ndugu mpendwa, nilikuwa nikitazama wale walioachwa nyuma kanisani, walikuwa wakipiga kelele na kukimbia. Waliacha kanisa kwa sababu tayari walikuwa wamechelewa. Wakamlilia Bwana wakisema, Bwana, mbona umetuacha? Walilia wakuomba rehema wakisema, Bwana, tuchukue pamoja nawe, lakini ilikuwa imechelewa. Muda mfupi baadaye Bwana alinipeleka mtaani. Nilikuwa nikitazama fujo, ghasia na machafuko kutokana na matukio makubwa yaliyotokea. Naliona jinsi magari yalivyokuwa yakigongana kwa sababu madereva walinyakuliwa. Nilipokagua magari yaliyopata ajali, niligundua madereva walinyakuliwa na kuacha nguo zao kwa sababu walizaliwa upya. Walinyakuliwa angani ili kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Niliona machafuko duniani na nilianza kutazama. Nilikuona Bwana nikiruka juu ya dunia. Ghafla nilianza kuona wingu angani, moshi ulikuwa unakaribia dunia. Nilikuwa nikitazama wingu hili jeusi lililofunika dunia. Biblia inasema katika Ufunuo 9:1-3. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Ufunuo 9 mstari wa 2. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Mara moja nikaona maelfu na mamilioni ya mapepo yakitoka kwenye wingu jeusi angani. Wingu hili jeusi lilikuwa limefunika sehemu kubwa ya dunia. Wingu lilikuwa jeusi sana, lilifunika dunia nzima. Mara nikaona mapepo isitoshe ya kila aina na maumbo yote walikuja na kuzunguka uso wa dunia. Wakati huu nilianza kuona viumbe hao wakivamia dunia. Walifunika dunia na wakaanza kutoa sehemu nyingi za dunia. Walijichanganya miongoni mwa wakazi wa dunia ambao tayari walikuwa wamechanganyikiwa kutokana na kutoweka kwa idadi kubwa ya watu. Wakaaji wa dunia walikuwa wamechanganyikiwa na idadi kubwa ya mapepo wachafu waliopata na kiwewe. Nilimwona mtu wa Mungu ambaye alishambuliwa na washirika wake ambao walimlaumu kwa kushindwa kuwafundisha mafundisho sahihi na kuwatayarisha kwa kurudi kwa Bwana. Mchungaji alipigwa sana. Nilimwona kijana mmoja aliyesimama juu ya jengo refu. Nikaanza kutazama jinsi kijana huyo na marafiki zake walivyoanza kuungama dhambi zao na kutubu. Walakini huu ulikuwa wakati mbaya wa kutubu kwa sababu walichelewa. Nilimuona kijana huyo na rafiki zake wakiwa na jengo lenye ghorofa 50, na baada ya kukiri dhambi zao walianza kuruka kutoka juu ya jengo na wakaanza kuanguka. Walianguka chini na kugonga miili yao, mifupa yao ilivunjika, lakini hawakuweza kufa. Waliugulia maumivu. Niliona jinsi mmoja wao alivyouliza, inakuwaje mimi sijafa? Tulipaswa kufa. Anapendelea kufa kuliko kuteswa mahali hapa. Ghafla katika sekunde moja tulikuwa ndani ya kanisa dogo sana, na tulipotoka katika kanisa hilo niliona kusikia mayowe na hofu ya watu waliokuwa wakiomboleza. Niligundua kuwa mchungaji wa kanisa hilo ameachwa, na mchungaji alikuwa akiomboleza kwa sababu aliachwa. Nilimuuliza Roho Mtakatifu kuhusu yeye, kwa nini aliachwa?
Aliniambia, hakuna mwongo wala giza atakaloingia katika ufalme wa mbinguni. Hii ndiyo sababu kwa nini mchungaji huyu alibaki hapa ili kuteseka kwenye dhiki kuu. Wakati huo niliona washiriki wa kanisa hilo walioachwa nyuma. Niliona wanasonga kwa pamoja kuelekea kwa mchungaji mmoja, na mmoja akashika mguu wake wa kushoto, mwingine akashika mguu wake wa kulia. Wakamwambia, ni kwa ajili yako tuliachwa nyuma hapa, ni kosa lako. Tumeachwa hapa duniani kwa sababu yako. Tulikufuata na kwa ajili yako hatukuweza kunyakuliwa ili kukutana na Bwana. Watu hao walianza kumrarua sehemu za mwili wake. Hata hivyo, niliona kwamba mchungaji huyu hakuweza kufa. Neno la Bwana linasema katika Ufunuo 9 na mstari wa 6, na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, na watatamani kufa na mauti itawakimbia. Mpendwa, sasa hakuna udhuru kwa sababu unasoma neno hili. Si kisingizio tena kwamba hukusikia kuhusu unyakuo wa kanisa na dhiki kuu, kwa sababu hivi karibuni utakuwa umechelewa sana. Wakati ni sasa. Sasa ni wakati, kwa sababu Kristo anakuja kwa ajili ya kanisa takatifu lisilo na mawaa wala makunyanzi. Leo ndiyo wakati, leo ni wakati wa kujisalimisha. Ninakuonya rafiki na ndugu, wewe unayecheza na Mungu, kwa sababu Bwana alinionyesha kwamba watu wengi walikuwa wameachwa nyuma na kwamba kulikuwa na machafuko makubwa duniani na katika nchi. Kulikuwa na mabadiliko makubwa sana katika dunia katika siku hizo za maafa ambazo hazijawahi kutokea tena na hazitatokea tena. Baadaye Bwana alinirudisha kwenye makao ya wafu ambapo walikuwa mapepo waliofungwa gerezani kuzimu. Tulikuwa kwenye bonde la mashetani. Bwana alinipeleka pale kwa sekunde chache. Tulitua katika sehemu ya mateso ambayo alinionyesha hapo awali. Tulipofika nilianza kugundua kuwa mahali hapakuwa sawa. Ilikuwa tofauti kwa kulinganisha na jinsi nilivyoiona katika uzoefu uliopita. Kulikuwa na mabadiliko ya shughuli katika bonde la mapepo. Niliona kwamba mapepo katika sehemu hii ya kuzimu ambayo inaitwa bonde la mapepo yaliyokusanywa na kuwa tayari. Niliona kwamba bonde la mashetani lilikuwa wazi kwa sababu mapepo yalikusanyika mahali hapo kutokea duniani. Niliona kwamba mapepo haya yalikuwa na nia ya kupanda juu ya uso wa dunia. Walikuwa karibu kuondoka katika bonde lao la giza. Sehemu hii ya kuzimu inaitwa bonde la mapepo, ilikuwa na giza na ukungu nilioona hapo awali. Lakini wakati huu Bwana aliniruhusu kuona wazi kile kilichokuwa kikiendelea. Niliona kulikuwa kuna kutembea kwenye sehemu ya nchi kavu. Wakati huo niliona pepo wabaya ambao waliwekwa gerezani mahali hapa kwa maelfu ya miaka. Walikusanyika katika vikosi, na kila roho ya kishetani ya sehemu ya kuzimu itayo bonde la mapepo ilijiunga na safu katika kikosi ambacho kilikuwa na nafasi kupelekwa kwenye uso wa dunia. Hawajawahi kufanya kazi hapo awali kwenye uso wa dunia. Ghafla nikaona pepo hawa wachafu wakipanda juu ya uso wa dunia kupitia lango lilikuwa likiwaongoza kwenye uso wa dunia. Niliona kuna malaika wa kipepo akiwaamuru. Alisema, kwa kikosi kilichokusanyika cha nguvu za giza na mapepo, wakati umefika na wewe kuinuka. Wakati uliowekwa kuvamia uso wa dunia umefika. Ni wakati lazima ushinde na kuchukua ulimwengu wa wanadamu. Nenda ukatimize niliyokuamuru. Wakati huu mkuu wa mapepo alikuwa akihutubia vikosi vya nguvu za mapepo. Niliona shimo, nikimaanisha mlango, lilikuwa tupu kama lango ambalo mapepo yalikuwa yakiingia ili kujitokeza juu ya uso. Mkuu huyu wa kuzimu alichochea nguvu hizi na kusema, nenda, tembea, vamia, kwa sababu huu ni wakati. Wakati wetu umefika kwako kuandamana duniani na kutekeleza operation uliokabidhiwa. Nenda, umekuwa tayari kwa hili kwa maelfu ya miaka. Sasa nendeni mkatawale dunia, kwa maana wakaaji wa dunia wanateseka. Sasa ni wakati. Niliona jinsi ya maelfu ya mapepo wa kuzimu waliokuwa wamefungwa gerezani walivyokuwa wakiingia kwenye lango wakiongoza kwenye uso wa dunia. Bwana alinisafirisha na tukafuata mapepo haya kupitia mlango ule uliokuwa ukielekea kwenye uso wa dunia. Niliona kwamba lango hili lililotoka kwenye bonde la mashetani kule kuzimu lilikuwa likielekea kwenye anga la dunia, na niliona anga la dunia limejaa roho za kishetani. Kulikuwa na mapepo angani. Mapepo wachafu walikuwa wakitokea kwenye bonde la mashetani na walikuwa wakipanda angani. Niliona mapepo haya makubwa yalikuwa na mikia na nge. Wakakamatwa wenyeji wa dunia, wakaanza kuwatesa. Walikuwa ni maelfu ya mapepo waliofukuzwa na kutayarishwa Katika kuzimu, katika bonde la mapepo, ili kuwaletea mateso wakazi wa dunia. Niliona machafuko makubwa duniani, na katika kipindi hicho Roho Mtakatifu aliondolewa kwenye dunia, hakuwepo tena duniani. Kwa hiyo pepo wachafu na mashetani walichukua udhibiti kamili wa dunia. Lango la kuzimu lilikuwa bado limefunguliwa na mapepo yalikuwa yakitoka kwenye bonde lao na yalikuwa yakishuka. Mpendwa, hapakuwa na amani duniani. Amani ilikuwa imeondolewa duniani kwa sababu Roho Mtakatifu pia alikuwa ameondolewa. Mpendwa, dunia ilipotawaliwa na mapepo, watu wengi duniani walijaribu kujiua, lakini kifo kiliwakimbia, hawakuweza kufa. Nilitazama mateso ya watu wengi na nilililia. Walikuwa waomboleza, watu waliomboleza wao kwa wao, hakukuwa na fursa tena. Bwana aliniagiza kulionya kanisa kuhusu kila kitu ambacho nimeona ambacho kinakaribia kutokea. Bwana Yesu alisema, nalipa kanisa muda kidogo zaidi kwa kutubu, kwa sababu wakati wa neema umekwisha, muda umebaki kidogo. Tuko katika kizazi cha mwisho. Ndugu zangu, ikiwa umesikia ushuhuda huu, sasa ndio wakati unaweza kuja kwa Yesu Kristo na kutubu dhambi zako, kwa sababu Kristo anakuja upesi kwa bibi harusi asiye na mawaa na asiye na makunyanzi. Hata hivyo, kanisa haliko tayari. Kanisa limelala. Kanisa linatafuta anasa za dunia. Kanisa linapenda maisha haya na mambo yote tunayoona katika dunia hii. Watu wa Mungu wako makini na wanashughulika na maisha haya duniani. Wakati Biblia inasema weka macho yako kwa Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako, Biblia inatuambia tusiipende dunia wala chochote kilicho katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Ulimwengu unapitilia mbali pamoja na tamaa zake, lakini yeyote anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu milele. Sasa ni wakati wako wa kuja na kutafakari kwamba Kristo anakusubiri wewe uinuke na kutangaza injili yetu takatifu. Tangaza neno la Bwana kwa wakati na nje ya wakati. Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi wa 21. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wote, ila wale wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo wanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, na watatamani kufa, na mauti itawakimbia. Na maumbo yao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii ya chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu ya wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake la Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni. Ole wa kwanza umekwishapita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za dhahabu za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya Mungu. Ikamwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hivyo ndivyo nilivyoona hao farasi katika maono yangu, na waliokaa juu yao wanadiriki kifuani kama za moto, Na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi wa kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru kwa hivyo. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasisujudie mashetani na sanamu za dhabihu na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zilizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakutubia uuaji wao wala uchawi wala uasherati wao wala wivi wao. Basi Mungu akubariki sana. Nikukaribishe uendelee kufuatilia sehemu inayofuata ya ushuhuda huu, ambayo atakuwa akiendelea kuzungumzia kuhusu mapepo wakati wa dhiki kuu na maono na ufunuo wa uongo wakati wa siku za mwisho. Ubarikiwe.